Ni siku ya Alhamisi ambayo, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kukubariki na awai asubuhi ya leo. Basi karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, mtumishi wa Mungu akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba ni neno litaweza kuwa ni la baraka kwako. Karibu Pastor Emmanuel ukaweze kuendelea na kutulisha neno lake Mwenyezi Mungu.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pst Elizabeth Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College Mitaboni, na nashukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi tukaweze kuwaza kwa pamoja neno lake siku ya leo. Ujumbe wake utatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ni ya 19 mstari wa kwanza na nitafika huo wa 9. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu nitasoma. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gundulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamguza, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa. Akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako mpango, akalala ndani yake. Na tazama, neno likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya ukuu wako. Asante ni kwa ajili ya siku ya leo ambapo Mungu unazungumza nasi kupitia kwa Manyunyu ya Baraka. Ninaomba Mungu, ninaposimama na kunena ukuu wako, Bwana ukaseme kupitia kwangu. Tusaidie kupitia kwa neno lako tukaweze kujua hakika ya kwamba wewe upo pamoja nasi, na katika hali ambazo tuko nazo Bwana hutatuacha. Tusaidie na neno lako likaweze kututia nguvu kusimama na kuendelea na maisha haya, kwa sababu hatutatembea peke yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Neno la siku ya leo ambayo tumesoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 9. Ni mahali ambapo Eliya aliweza kumaliza kuonyesha ukuu wa Bwana katika mlima ambapo walikuwa na majaribu. Walikuwa wanajaribu ni Mungu yupi ambaye ataweza kuabudiwa. Na katika kumaliza ile kazi nzuri ameweza kuifanya. Mungu, Biblia inasema ya kwamba roho yake ama uhai wake ulikuwa unatafutwa na Yezebeli. Yezebeli ni mke wa Ahabu, mfalme Ahabu. Hii jambo ni la kushangaza. Wakati ambapo Elijah aliweza kufanya ile context katika Mount Carmel, Na akaweza kushinda. Yehova Mungu ndiye wa kuabudiwa. Miungu za Baali hawataweza kitu kwa sababu watu wake, wafuasi wa Baali, waliweza kumuita huyu Mungu wao na hakuweza kufanya chochote. Lakini Biblia linasema ya kwamba wakati Elijah aliinuka na kuita Mungu, aliweza kujidhihirisha na akajionyesha ya kwamba ndiye Mungu ambaye anaweza kutetea watu wake. Mahali ambapo tumesoma, wakati amemaliza kufanya hii kazi ngumu, wakati ametimiza hii huduma, Jezebeli akaletewa ujumbe na Ahabu. Imagine, king analetea mke wake ujumbe ya kwamba vile wameweza kuona Elijah akifanya. Naye mke wake kwa ghadhabu kuu akaweza kuinuka na kuapa ya kwamba ataweza kuchukua maisha ama kumuua Elijah. Na kwa sababu Elijah wakati alifikiwa na ujumbe huu, yeye akaenda akaweze kupata kujificha. Lakini ujumbe wa siku ya leo unasema ya kwamba Mungu atakuacha kwa hiyo hali. Hali ya Elijah imekaa ni kama iko katika njia panda. Hajui afanye nini. Hajui, haoni njia, anaona giza, kwa sababu mahali pale kuna ahadi imefanywa ya kwamba I must kill you. Mungu, miungu wanifanyie kama vile ulifanyia watu wangu, kama mimi siku na masaa kama haya sitaweza kutoa uhai wako. Na hii jambo si jambo rahisi. Huyu mtumishi wa Mungu Elijah akapata ujumbe huu, naye akatorokea aweze kujificha. Biblia inasema ya kwamba alienda na akapata kivuli, akapata mti chini yake na akalala. Mahali pale alipokuwa analala, malaika wa Bwana, haleluya, akaja na akamwambia amka ule. Hii jambo ni jambo inakaa ya kwamba si ya kawaida, na ni ukweli si kawaida, kwa sababu Mungu wakati anaamua kukupigania, hata hali ikuwe ngumu kivipi, hawezi kukuacha katika hiyo hali. Na Biblia inasema kwamba alipokula akalala tena. Malaika akaja tena mara ya pili akamwambia amka ule. Na alipokula, Biblia inasema ya kwamba akala na akanywa na akaendelea katika safari yake kwa nguvu zile. Usiku ama siku ya leo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, ni hali gani ambayo uko nayo na mahali umekaa umekwama? Ni hali gani ambayo uko nayo na mahali umekaa huoni mwangaza wowote? Ni hali gani ulio nayo na mahali umekaa ni kama unaona umefika mwisho? Nimeleta habari njema kwako ya kwamba Mungu hatakuacha katika ile hali. Huenda unaugua, miaka imepita 5, 6, 10, miaka imepita ukiwa katika hali tata, miaka imepita ukiwa katika hiyo hali yako, uliachana na mpenzi wako, uliachana na mchumba wako, na miaka imepita ukiwa katika ile hali. Nina ujumbe wako siku ya leo ya kwamba Mungu hatakuweza kukuacha katika ile hali. Atabadilisha maisha yako, atabadilisha mwenendo wako, ataweza kubadilisha hali yako, ataleta usalama katika maisha yako, ataleta usalama katika ndoa yako. Huenda ni hali ya watoto wako. Watoto wako wamekaa ni kana kwamba hata hawakuoni kama wewe ndio mzazi wao. Hakuoni kama wewe ni mama yake. Hakuoni kama wewe ni baba yake. Hiyo ni hali ambayo inakuumiza mzazi. Ni hali ambayo inakuletea pressure. Ni hali ambayo inakuletea na hata kusongwa na mawazo na kuona ya kwamba hakuna haja ya kuishi katika ulimwengu huu. Hiyo hali, Biblia inasema ya kwamba wakati Elijah alikuwa katika hiyo hali ngumu, Mungu aliweza kutuma malaika, wakaja wakamtia nguvu, wakampa chakula akala, wakampa maji na akanywa, ndio akaweze kupata kuendelea na safari yake. Je, uko tayari Mungu kukuweza kukuinua katika hiyo hali ulio nayo? Umelia vya kutosha. Ni hali ngumu umepitia, na hata watu wa familia hawaoni vile wanaweza kukusaidia. Ni hali ngumu umepitia, hata kufikia mke wako hajali Katika yale mambo unayoyapitia. Umefutwa kazi, hakuna mtu unapata wa kukuambia pole, let us trust in God. Umepitia katika hiyo hali peke yako na unaona ya kwamba hiyo hali ndio itakumaliza. I want to encourage you today ya kwamba hiyo hali haitakumaliza. Ni hali ambayo inaweza kukuonyesha ya kwamba wewe peke yako hautaweza, unamhitaji huyu Mungu. Amka katika huo mti wa mretemu uliolala, amka pale ukaweze kujitia nguvu, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Na katika hiyo hali yako Mungu ataweza kukuacha katika hiyo hali. Una ugonjwa, hiyo hali Mungu atakuacha katika hiyo hali. Atakupa uponyaji wake, atakutia nguvu, atakuencourage. He will give you his support, he will strengthen you. Na katika hali hiyo Mungu ataweza kukusaidia kama vile alivyosaidia Elijah. Na Jezebeli hakuweza kumpata Elijah na kummaliza. Hakuweza kutoa uhai wake kwa sababu Mungu alijua hakika kwamba ile hali niko na mtumishi wangu Elijah hataiweza peke yake. Ndiyo maana alituma malaika. Siku ya leo Mungu na atume malaika wake wakuje wakutie nguvu, usimame na uanze tena upya. Mungu atume malaika wake katika hiyo hali yako ya dhambi, akatume malaika wake wakaweze kukushika mkono na kukuelekeza mahali ambapo pana salama, mahali ambapo pana amani, kwa sababu he is with you. Hata kuacha katika hiyo hali yako. Tafakari neno la Bwana siku ya leo, ukajua hakika kwamba ako pamoja nawe, kama vile Elijah alipolala pale hakuwa peke yake, alimuona mahali alipo. Mungu anakuona katika hiyo hali yako, na kama anakuona katika hali yako, kwa nini uone ya kwamba hautaweza tena? Kwa nini uone ya kwamba huna nguvu za kuendelea? Mungu awe pamoja nawe katika hali yako na akaweze kukusaidia katika hiyo hali yako, na ubaki kumshukuru huyu Mungu kwa sababu you will not be the same again. God bless you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo umenena nasi ya kwamba katika hali yetu Bwana hautatuacha tukiwa vile tulivyo. Utaweza kututia nguvu, utasimama nasi Bwana, utaweza kutushika na mkono wako wa kuume, utatutoa katika ile hali, nasi tutabaki kukushukuru. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji wangu, mtie nguvu katika ile hali anayoipitia, yale magumu na changamoto anazo siku ya leo. Mungu ishie na kutawala, ukaweze kunyosha mkono wako wa nguvu, ukamshike, ukamuinue, akaweze kuona ya kwamba hayuko peke yake. Asante Mungu kwa sababu ya kunena nasi, neno lako likatutie nguvu na uzidi kuzungumza nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. God bless you.
Ni kweli kabisa mpenzi mtazamaji, Mungu ataweza kukuacha katika hiyo hali. Haijalishi ni hali ya namna gani, haijalishi ni hali ambayo umepitia magumu ya aina gani, haijalishi umeweza kuyapitia kwa muda gani, Mungu anakuona, Mungu anakujali, Mungu anakufikiria mema kila wakati. Mungu ako na kusudi jema juu ya maisha yako. Unaweza kuwa mahali ambapo unatutazama ni kilio tu, lakini hicho kilio nakwambia ya kwamba asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu ameweza kukiona. Haijalishi ni nini ambalo unapitia. Usije ukafika mahali ukawa unajiuliza, ni kwa nini nikae, ni kwa nini niwe katika dunia, ni kwa nini hili lifanyike. Mungu anakujua na Mungu huwa anakutangulia katika hiyo hali. Tumeweza kujua ya kwamba Mungu hataweza kukuachilia katika hiyo hali. Mbali majibu yake yataweza kuonekana na majibu yake huwa ni mema. Unaweza kuwa uko katika hospitali, unalia, unajiuliza nilikuwa mzima, sasa niko hivi, nimeweza kupatana na hili, kutakuwa namna gani? Hakutakuwa namna ambayo ni mbaya kwako, lakini kile ambacho kitaweza kutokea ni Mungu aweze kutokea na aweze kujidhihirisha katika maisha yako, katika hayo yote ambayo ulikuwa unayapitia, maana ni Mungu kwetu na yeye ni baba yetu na yuatupenda na anajua yale yote ambayo unapitia. Ninakutakia siku njema, Mungu akaweze kukutangulia na Mungu akaweze kuwa pamoja nawe. Tupatane hapo saa 3:30 jioni kwa marudio ya hiki kipindi, tukaweze kubarikiwa tena. Shalom.